Mtazamaji wa Bongo Headlines, aliyoko mbele yako sio mgeni kwako, ni Meja NABII Meja, shabiki wa Young Africans na mwanachama wa Young Africans, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Usajili mpya kwa upande wa Young Africans jana umemtambulisha Farouk Komara kutokea South Africa, kitasa hicho beki ya kati ambayo inakuja kuongeza namba katika kikosi cha Young Africans. Tunaambiwa usajili bado mmoja, lakini tunaona vyuma bado vinazidi kuongezeka. Na vipi kuhusu jezi nambari 6? Tulijua ya kwamba Fredi Ngoma ndiye atakuwa anaivaa jezi nambari 6, lakini Fredi Ngoma anaonekana na jezi nambari 8. Jezi nambari 6 bado inaendelea kusalia Young Africans. Nini ambacho Young Africans wanatarajia kwenye jezi hiyo? Nini ambacho wanataka kutuonyesha? Tuko na Meja hapa, pengine atatuibia ibia taarifa zile ambazo anazipata ndani ya Young Africans. Meja, uko vizuri?
Ah, niko poa kabisa yani.
Uko njema?
Ah, fresh. Furaha tele nini, maisha yanakwenda.
Jana kikosi kilikuwepo kule Geita. Vipi kwa upande wako ulivyokiona kikifanya mazoezi pengine na hadharani, wewe umeona nini na nini ambacho pengine unakiwish kwa kikosi chako?
Ah, ile ni kama wanajeshi wanaamua kutesti silaha zao. Ni kama wanavyoona siku ya uhuru ambao unakuta jeshi linaonyesha namna ambavyo linaweza kukabiliana na nini na nini. Ni maonyesho ambayo ya kuonyesha kwamba namna gani ambavyo timu imesajili na ule ushirikiano. Ujue Yanga si tu ya Dar es Salaam, japokuwa inaitwa Dar Young African, lakini wa mikoani nao wanatakiwa waione. Kwa hiyo vile mimi nimefurahi baada ya kuona kwamba Yanga tumeenda kufanya ziara Geita, na tumaini kwenye msimu mwingine tunaenda kwenda mkoa mwingine kwa ajili ya wana Yanga nao wakaiona Yanga yao kwa ukaribu, sababu ukiangalia hata hii wiki ya wananchi ambayo utaifanyia uwanja wa Uhuru ni eneo dogo sana. Kwa hiyo kama mtu mwingine ambaye ameona kwamba kutoka zangu Geita kuja mpaka Dar es Salaam kuiona Yanga mpya hii, sasa tumeletewa huko huko mkoani. Kwa hiyo nimeona ni jambo zuri na viongozi wa Yanga nimeonyesha namna gani walivyokuwa wana wabunifu. Tukielekea kwenye swala la usajili, mashabiki na wanachama wa Yanga wameiona Yanga yao ambayo kwa sasa tunakwenda kwenye msimu mpya ambao tuna mashindano mengi tofauti tofauti, ligi ya ligi kuu, CRDB, FA, nadhani ligi ya taifa nadhani imerudi kama sijakosea, kuna muungano kuna nini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na kikosi kipana na madhubuti. Sasa kwa usajili unaoelekea, mimi binafsi nimefurahia kwa sababu umeenda kuangalia mwanzo tulikuwa wakati usajili unaanza nilizungumza kwamba sijaona usajili kwa sababu walikuwa wanasajiliwa wazawa kwenye nafasi ambazo ukiziangalia tulikuwa nazo, lakini kwa sasa wamekwenda kutibu yale majeraha yetu ambayo yalikuwa yametuletea changamoto kwa msimu ambao tumeumalizia kwenye nafasi zile ambazo zilikuwa zinatutatiza angalau. Kwa hiyo sasa hivi nadhani kuna imebakia nafasi moja tu ya namba 10. Kwa hiyo namba 10 nadhani ndio mwenye namba 6. Kitu ambacho mimi ninachokiona kwa sababu kwa namna ambavyo nimewafuatilia watu wa karibu sana wa Yanga na watu ambao wanaandika sana kuhusu masuala ya timu ya Yanga, nimeona kuna dalili kubwa sana za namba 6 kutoka kwenye viunga vya nili hapa Chamazi. Kwa kuna dalili kubwa sana, pengine kuna asilimia 80 mpaka 90 za kwamba Feisal Salum Feitoto anaweza akatua Jangwani. Sidhani kama kutakuwa na mabadiliko hayo, japokuwa kutoa kodi za timu sio jambo zuri, lakini kwa hili linaloelekea na fulani nilokuwa nayo, acha tu niseme kwa namna ambavyo nimefuatilia vyanzo vingi vya habari vinaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna namba 10 ndio ambaye tunamsubiria. Sasa kama namba 10 na ukiangalia jezi ambayo namba 6 ambayo alipewa huyu ambaye Ngoma, kama hajatumia namba hiyo, maana kuna dalili na bado ukimsikia Ally Kamwe kuna kama kodi fulani ametoa sababu mchezaji wetu anafanya mazoezi kwenye timu nyingine. Kwa hiyo kuna dalili, kuna asilimia kama 80 ama mpaka 90 za Feisal kutua Jangwani.
Na kwa nini Feisal? Yaani bado huduma ya Feisal Young Africans inahitajika licha ya Peter Shalulile kuwa ni usajili ambao umeshika hatamu ndani ya Yanga na ndani ya Tanzania na Afrika kiujumla.
Kauli mbiu iliyopita ya wiki ya mwananchi tulikuwa sema tunapiga kichwani tu. Sasa hivi tumesema na mwakani tena. Ukiziangalia hizo kauli zinaashiria kwamba ujue Simba sio timu mbovu. Umeelewa? Wakijiungaunga, ukiwacha wanajiungaunga wanaweza wakakuletea shida. Na ukiangalia msimu tuliomaliza tulivyokutana na Simba, umeona Zanzibar kule walitufunga, tukatoa yani mechi mbili zote za ligi tukatoa suluhu. Umeelewa? Ina maana kwamba na wao timu wanayo. Kwa hiyo ukisajili kwa ajili ya mazoea, alafu target kubwa mimi sidhani kama kwenye ligi kuu, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi kuu kama hatuna mshindani vile, japokuwa ndio mapambano yapo. Kwa hiyo target ni kuelekea kwenye Champions League. Kuhusu Feisal kusajiliwa Yanga, Kuna ulazima, si Yanga tu ambao tunamhitaji. Yaani ni mchezaji ambaye na karibia vilabu vyote Afrika vinatamani kupata huduma yake, kwa sababu ndio namba 10 ambaye ukimwangalia ametimia. Anaweza akacheza namba 10, anaweza akatokea pembeni, anaweza akacheza hata namba 6. Kwa hiyo Feisal, kama usajili huo utatimia, kwetu sisi wana Yanga itakuwa ni usajili mzuri mwingine kuwahi kutokea kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye ligi kuu pamoja na Champions League.
Pengine utakuwa ni zaidi ya Peter Shalulile kwa maana ya hapa ndani anavyotajwa sana Feisal.
Huwezi kuwa zaidi ya Peter Shalulile. Shalulile ni mchezaji ambaye ameonyesha Afrika na kwenye nchi yake, lakini kwetu sisi kwa ajili tu ya la kwanza ni huduma ya kikosi ambacho namba 10 kwa sasa. Ukimwangalia Pacome, sidhani kama anaweza akawa ni sehemu ya kikosi kwenye msimu huu au pengine labda baadaye baadaye huko. Kwa namba 10 ambayo sasa hivi tunamtegemea ni huyu wa kutokea Uganda, nani, Allan Okello. Umeelewa? Kwa hiyo kwa sasa tunatamani kuwa na namba 10 mwingine ili kuweza kunanili. Nilisikia tetesi za Aziz Ki kurudi Yanga, lakini mpaka kwa sasa tunavyoona pengine dalili zingine zimekuwa sio. Kwa hiyo kwa mtu kama Feisal kuja kwetu sisi, hauwezi ukawa usajili wa kumzidi Shalulile, lakini ni usajili mkubwa mwingine ambao tunaenda kufanya. Usajili mkubwa ambao mpaka sasa tumeufanya ni wa Peter Shalulile. Lakini ukiangalia mpaka tumempa GOAT, maana yake ni GOAT. Umeelewa? Kwa hiyo ni usajili ambao kwa sasa ndio usajili ambao umetikisa. Lakini kwa Feisal nao utatikisa tena. Yani wa Shalulile umetikisa, lakini wa Feisal utatikisa tena. Ni usajili mzuri sana kama tutakwenda kweli kwenda kumsajili Feisal Salum.
Lakini wengine wanataja Gilumgisha pengine naye akawa kwenye nafasi hiyo ama akawa kwenye hiyo sehemu ya jezi nambari 6.
Mimi sidhani kwenye jezi. Mimi naangalia kwenye namba ambayo tumeibakisha. Kwa hiyo kama Mugisha anacheza namba 10 ina uwezekano huo. Mimi naangalia namba ambayo tumeibakisha sasa, sababu naamini sasa hivi viongozi wa Yanga wamekwenda kusajili kwenye maeneo yanayohitajika. Sio ule usajili wa kusema kwamba wa kushindana. Sidhani sasa hivi kama kuna usajili wa kushindana. Sasa hivi uongozi wa Yanga umekwenda kusajili wachezaji kwa mahitaji ya timu. Kwa hiyo kwa namba ambayo nimeona imebakia ni namba 10. Sio jezi, sio jezi. Kwenye nafasi eneo namba 10 ndio nadhani tuna changamoto, lakini nadhani namba 6 amekuja nani Freddy, umeelewa? Huku beki ndio tumempata jana na mawinga tumepata, striker tumewapata. Kwa hiyo imebakia kwenye nafasi namba 10 kwa mtazamo wangu mimi ninavyoona kwamba kwenye namba 10 pale inahitajika nyongeza ya ukiangalia wachezaji ambao wanaweza kucheza namba 10, unaweza ukamkuta pale Mudathiri, unaweza ukamkuta huyo Allan Okello na kidogo huyu Mbappe wa Kivu Max Nzengeli anaweza kucheza kwenye namba 10, lakini sio proper sana, umeelewa? Kwa hiyo nadhani tukimpata mtu kama Feisal inaweza ikawa ni jambo zuri. Mimi ndio kitu ambacho nasubiria pengine.
Hicho ndo unachosubiria.
Nasubiria kwa sababu lazima unanili upate mchezaji ambaye unaweza ukatamba naye, kwa sababu tunakwenda kwenye kuzindua jezi na kuuza jezi. Unapita Shalulile afu ukiwa na Feisal Salum, manake hata biashara ya jezi inakwenda vizuri, kwa sababu sio tu kusajili, lakini wakati mwingine unaangalia na engo ya biashara, na pia timu itakuwa inafuatiliwa sana. Yes.
Usajili wa beki kitasa ambaye ameongezeka kwenye kikosi cha Young Africans, Faruku Komara, kwa upande wako pengine ni hitaji sahihi kwa Young Africans katika eneo hilo?
Of course yes. Kwa nini? Kwa sababu sisi kwenye eneo la beki wa kati tulikuwa hatuna beki katili wa kutoka nje ya nchi. Umeelewa? Pale alikuwa huyu nani aliyemaliza huyu hapati nafasi. Yasinki hapati nafasi. Kwa hiyo eneo lile manake alikuwa Dickson Job, alikuwa yule Mzanzibari nani Ibra Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye eneo la namba 4 na namba 5. Lakini kwa sasa tunakwenda kumuongeza huyu ambaye ni kutoka South Africa. Na ukiangalia pia yani usajili huu pia umelenga kwa sababu huyu kocha ambaye tuko naye Manqoba ni kutoka South Africa. Kwa hiyo nadhani hawa wachezaji amefanya nao kazi wengine na anawafahamu. Kwa hiyo tunaenda kwenda kutengeneza chemistry ambayo itakuwa nzuri sana. Kwa hiyo kusajiliwa kwa huyu beki kwenda kuongeza chachu ya kugombania namba kwenye eneo la namba 5 na namba 4 pale nyuma. Kuwa na beki ambayo ana experience, beki ambayo ni mgeni pia kutaongeza kitu kwenye timu yetu. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa usajili wa beki huyu, beki katili kabisa, na ukiangalia namna ambavyo anacheza kwenye hizo mechi alizotoka, kwenye timu aliyotoka, anaonekana ni beki ambaye anaweza kutufaa na si kwamba tulikuwa tunamuinda sisi tu, klabu nyingi tulizikuwa zinahitaji saini yake. Umeona namna ambavyo kwa sasa tumeenda kwenda kufanya usajili kwa ajili ya mahitaji ya timu.
Mwanzo tulikuwa tunafanya usajili kwa sababu tu ya kuongeza nafasi, lakini kwa sasa uongozi wa Yanga umekwenda kusikia vile vilio, umeelewa, vya mashabiki na wanachama. Na ukimwangalia Engineer Hersi ni mtu wa mpira, mpira amecheza na anajua mpira, na kwa sasa amekwenda kutunyamazisha sasa wale ambao tunapenda kuzungumza zungumza kwa jamani, nyamazeni sasa. Kwa wakati huu tunafanya usajili kwa mahitaji ya timu. Tumekosa nafasi kubwa sana za Champions League kwa sababu kikosi chetu kilikuwa kina changamoto za wachezaji. Kwa sasa naona uongozi wa Yanga umekwenda kufanya sajili ambazo zitakwenda kutupa kitu kwenye Champions League. Kwenye ligi ya hapa hata tungeacha timu ile ile ambayo tumemalizia nayo bado tulikuwa tunafanya jambo.
Nabii Meja, uchaguzi wa Young Africans umepita. Peter Shalulile katambulishwa akiwa amevaa jezi ya Young Africans. Pengine ili ni jibu kwa wale ambao walikuwa wanasema ni mchezaji wa kampeni kama ilivyokuwa kwa Manzoki kule upande wa Simba.
Watu matomaso wengi sana, matomaso wako wengi sana. Kwa hiyo kuna wakati unatakiwa uwaonyeshe kwamba hiki unachokifanya sasa utawadanganya wangapi? Kwa sababu hii Yanga ukiacha mimi na Bimeja ambaye hoe hai nimechoka choka, lakini kuna viongozi wakubwa tu pia wanaishabikia timu na ni wanachama timu. Sasa unapotoa public announcement manake unawalenga watu wote, humlengi tu na Bimeja, umeelewa? Kwa hiyo ukisema uongo inakuwa ina faida gani? Manake mwenyewe unajijengea kama kiongozi inakujengea mazingira magumu. Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba ulikuwa ni usajili wa kampeni. Kwa hiyo mimi nilivyoona tu Shalulile ametambulishwa na uongozi wa Yanga, nikawa naamini kwamba ni mchezaji ambaye tumemsajili, tumemsaini. Na kilichotokea juzi hapa ni kwamba ametambulishwa akiwa na jezi ya Yanga kama ambavyo mashabiki walikuwa wanahitaji na wamemuona mchezaji wao. Kwa hiyo yote kwa yote, big up sana kwa uongozi kwa sababu umekwenda kukata kiu ya mashabiki, kwenda kuwaona sasa ligi yetu inakwenda kuongezeka thamani, kwa sababu kwa sasa hatutaifuatilia tu Tanzania, manake Afrika nzima na alikadhalika South Africa ambako Peter Shalulile ametoka. Ni mchezaji mkubwa kiukweli. Yaani unataka au hutaki, ni mchezaji ambaye amefanya vitu vikubwa Afrika.
Ligi inakaribia kuanza. Mechi ya ufunguzi unakutana na mnyama Simba. Lakini pia mechi za kimataifa ni mwezi ujao, mwezi wa 9. Mechi za awali tutaanza kuzishuhudia. Pengine haya yanayotokea kwa wawakilishi wenzenu hasa kwenye klabu bingwa Simba, hasa kwenye eneo la uongozi, kwani unawapa taswira gani kuelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa na ufunguzi wa ligi? Pengine hata mkitupa karata yenu vizuri, watu watasema mmewapiga watu ambao wana migogoro ndani ya nyumba yao, kwa hiyo haiwashtui.
Hiki wanachokifanya Simba wanakitafuta wenyewe, kwa sababu wakiamua kuungana na kuleta ile kauli yao ya nguvu moja wanaweza. Lakini kwa sababu wameamua kuwa nguvu mbili, sisi tunawaacha kama walivyo, kwa sababu sisi anguko la Simba kwetu sisi wana Yanga ni faraja kubwa, na tunatamani pia waendelee, hiyo migogoro yao iendelee zaidi na zaidi, kwa sababu wenyewe hawajataka kuwa wamoja. Ni migogoro ya kimaslahi. Tukiwasikiliza, ukimsikiliza Mangungu, ukimsikiliza sijui Magoli, unaona ni wanagombania tu maslahi tu. Lakini kama wangekuwa wanawajali mashabiki na wanachama wa timu yao, wasingekuwa wanakiendeleza hicho walichokiendelea, kwa sababu kwa sasa kwa walipomalizia kwamba ligi angalau waliungana ungana hivi wakatuletea changamoto. Sasa kwa sababu wenyewe wameamua kujitenga tenga, kuharibu timu yao, sisi hatuwezi kuwasaidia kwenye eneo hilo. Kwenye Champions League huwa wanajinasibu wanafanya vizuri, sijui wanatumia mbinu gani, lakini kwenye huku ligi tayari wanaonekana kama sisi wametuachia eneo hilo. Na kwa sasa kwa sababu tushajua kwamba na sisi tunahitaji tuvuke zaidi kwenye Champions League, na ndio maana tumekwenda kuimarisha kikosi chetu, kuimarisha timu yetu ili tuweze kushindana zaidi, ili na sisi tuweze kuwa tuna namba nzuri kwenye Champions League. Timu kwenye Champions League huwa wanafanya vizuri kwenye misimu iliyopita. Sasa kwa sasa hiki kinachoendelea hujui kitaelekea wapi, kwa sababu Mangungu anaonekana anataka ukubwa kwenye timu kama ambavyo katiba inamruhusu, na huyu Magoli naye anataka aonekane yeye somebody. Kwa hiyo huu mgogoro wao wameutengeneza wenyewe. Sisi hatuwezi kuwasaidia kwenye hilo, tunawaachia na mgogoro wao. Sisi tuna focus kwenye mambo yetu ambayo kwa sasa uongozi umeonyesha kabisa dhahiri shahiri kwamba kuna kitu tunakihitaji, na ndio maana huo usajili ni wa gharama. Yani huo usajili usifikiri kwamba eti Shalulile anakuja hapa kwa gharama ndogo. Yani kuna gharama uongozi umeingia kwa ajili tu ya kufanya yani kupambana kwa ajili ya kimataifa. Sidhani kama ni target ya hapo, kwa sababu ukiangalia pale hata safu ya mbele tu pale una Shalulile, una Mzize, una huyu wa kutoka Uarabuni yule yuko pale, umeelewa? Ukiangalia tu ile safu unaona kabisa kwamba timu yetu sisi tumejizatiti kwa ajili ya Champions League.
Hawa sisi tuache kwa sababu hicho wanachokifanya wala hakijaanza leo. Hiki kimeanza muda mrefu. Hiki unachokiona kimetokea jana ni ujue unapowasha moto, moshi unaanza taratibu taratibu. Hiki na pengine kinaweza kama hawatakuwa wamoja, kinaweza kutokea mpasuko mkubwa sana, kwa sababu unaona Mo ana kundi lake na Mangungu naye anatengeneza kundi lake.
Na kauli moja ambayo mimi nimeinukuu, kuna watu wanasukuma kete. Moja ya kiongozi amesema kuna watu wanasukuma kete wako nje ya Simba, na kama wako nje ya Simba na sio Simba, ni nani kama sio Young Africans?
Kama kuna mtu wa Yanga anafanya hivyo, mimi kwangu mimi naona ndio jambo zuri. Kama kuna yani mgogoro upo, alafu kuna mtu wa Yanga yuko nje anasukuma kete. Sikiliza, ukikubali uadui uingie nyumbani kwako, wewe ni mzembe. Umeelewa? Yaani wewe ni mzembe. Umeona Ikulu, umeona Benki Kuu pale. Yaani unatoka zako huko sio Kigogo, sio Msimbazi, unafika mpaka Ikulu, unaingia mpaka ndani, alafu walinzi wanashindwa kukuona, kukudhibiti. Maana wewe ni hauna ulinzi wa kutosha. Sasa kama wewe una timu yako, alafu unaruhusu viongozi au mtu kutoka nje kuja kuleta mgogoro, wewe tena kitu kama hicho kiongozi hutakiwi useme. Yaani kiongozi ambaye unajitambua kabisa, unajifahamu, huwezi ukazungumza vitu kama hivyo kwenye public. Yaani unaonekana hujielewi. Unaruhusu uadui uingie kwenye timu yako. Maana nyinyi hamna misingi mizuri. Bwana, yani jezi zao zinavuja, sijui kelele nyingi, mambo yanakuwa mengi ya ovyo ovyo. Ni kwa sababu wenyewe hawajajidhatiti. Hayo mambo huwezi kuyakuta Yanga kwa sababu watu wanazungumza lugha moja. Hata hiki kitokea juzi cha kinasemekana sio Alex Ngai hakusalimiwa na Engineer Hersi. Lakini wamekaa sawa. Alex Ngai kaposti kwenye ukurasa wake kwamba mimi sina shida na rais, na rais naye akamwambia wewe kama kiongozi fuata wajibu wako tu, itumikie Yanga. Akasema sawa president, manake tayari hata kama kulikuwa na kitu ambacho kiko moyoni kimemalizwa. Ujue chaguzi zote, hata sisi ambao tuko kwenye mambo ya vyama vya siasa hivi, inapotokea uchaguzi baina ya chama tawala ama chama chenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe, uchaguzi wa wenyewe kwa wenyewe unakuwa na migogoro, unakuwa na sintofahamu. Lakini uchaguzi ukiisha wa wenyewe kwa wenyewe, ukija sasa uchaguzi wa uchaguzi mkuu wa vyama vyote, mnakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hata kilichotokea Yanga inaweza ikawa pengine labda kulikuwa na sintofahamu hivyo na hivyo, lakini mwisho wa siku viongozi wamezungumza lugha moja. Kwa hiyo hiki ndio ambacho Simba nao walitakiwa wakifanye ili kuweza kutengeneza timu yao, lakini kwa sababu wanaendekeza migogoro na kama wanaruhusu pia watu wa nje ambao sisi Yanga tuingize mkono pale, watakuwa wenyewe wazembe. Na mimi kama kuna kitu kinafanyika, mimi binafsi nafurahia kuona timu yangu inaweza kula kwenye sahani yake na ikaenda kula kwenye sahani ya jirani.
Nikushukuru sana Bime.
Asante sana.